Bwana, tarehe 11 Oktoba mwaka wa 2024 nchini Tanzania, zoezi la uandikishaji kwenye daftari la wakazi au la makazi lilizinduliwa rasmi, na mtu wa kwanza alikuwa ni raia namba moja wa nchi hii, namzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Pale Chamwino Dodoma alishuhudiwa kwenye foleni, akiwa naye kwenye foleni akaenda kujiandikisha kwenye mtaa wake pale Chamwino. Umeelewa vizuri eh? Ishara kwamba tunakwenda kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, lakini kwenye vijiji pamoja na vitongoji. Zoezi hilo linafanyika nchi nzima, na katika mkoa wa Manyara hamasa pia zimeendelea kuhakikisha watu wote wanakwenda kujiandikisha kwenye daftari la makazi kwenye mitaa yao, kwenye vijiji vyao na lakini pia kwenye vitongoji vyao. Mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Cuthbert Sendiga alifungua au alizindua zoezi hilo kwa kwenda kujiandikisha katika mtaa wake wa Mrara hapa mjini Babati. Lakini mkuu wa wilaya hii ya Babati, namzungumzia Bi Emanuela Kaganda, naye hakubaki nyuma, amekwenda kujiandikisha, lakini hajaenda peke yake, amekwenda na maafisa usafirishaji ambao wamemsindikiza mpaka kwenye kituo na kwenda kujiandikisha. Lakini alipitia kwenye baadhi ya vituo vya maafisa usafirishaji na kuwakumbusha kwamba kwenye mitaa yenu na nyie nendeni mkajiandikishe ili mpate haki yenu ya msingi ya kwenda kuwachagua wenye viti kwenye mitaa yao, kwenye vijiji vyao na kwenye vitongoji vyao. Jambo likaenda hivyo. Mimi naitwa John Walter. Kama hujajiandikisha nenda kajiandikishe. Zoezi hili mwisho ni tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 mwaka wa 2024. Alijirudi tena ni mara moja tu kwenda kujiandikisha. Lakini ambacho kinafurahisha zaidi, zoezi hili ndani ya sekunde kadhaa umemaliza kujiandikisha tu, jina lako, majina yako matatu, wewe unaitwa nani? Emmanuel Bura Sakita. Umeelewa vizuri? Emmanuel Bura Sakita, unakwenda unajiandikisha pale, umemaliza swala na kwenda hivyo. Lakini msisitizo ni kwamba wewe kama ni wa mtaa wa Mrara kajiandikisha mtaa wa Mrara, mtaa wa Nyungu kajiandikisha mtaa wa Nyungu, mtaa wa Negamsi vile vile na mitaa mingine, nenda kajiandikishe kwenye mtaa wako.
Sasa ili tuendelee kuwa na amani na utulivu na mazingira mazuri ya kuendelea kufanya biashara, ni lazima tuwe na viongozi madhubuti na viongozi bora. Tuko sasa kwenye hatua ya kuweza kuandaa viongozi watakaotuongoza kwa miaka mingine mitano. Mwaka 2019 tulichagua viongozi wa serikali za mitaa. Miaka yao mitano imeisha. Tarehe 25 mwezi wa 10 watamaliza muda wao. Tarehe 27 mwezi wa 11 tutaingia kwenye uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Sasa ili tufike kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunahitaji kujiandaa, tunahitaji kufanya maandalizi. Na kama tunavyojua kwenye uchaguzi sio kila mtu atakwenda kupiga kura, ni wale tu wenye sifa za kupiga kura. Na hao ni kina nani basi? Ni wale ambao wamefika miaka 18 na kuendelea ndio wanaoruhusiwa kwenda kupiga kura. Kwa hiyo serikali yetu imeandaa mazingira mazuri ya kuanza kujiandaa. Tulianza uandikishaji wa daftari la wakazi ambao watakwenda kushiriki zoezi la kupiga kura siku ya tarehe 27 mwezi wa 11. Saba. Kwa hiyo na sisi tutoke tukajiandikishe na tarehe 27 twende tukapige kura. Sasa kuna wengine wameniuliza swali, Mheshimiwa, sisi tumeshajiandikisha. Mwezi wa 9 kulikuwa na zoezi la uandikishwaji, nasi tumejiandikisha na tuna vitambulisho vya mpiga kura. Nikawaambia mlifanya vyema, lakini katika uchaguzi wa serikali za mitaa tunatakiwa kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Tunatakiwa kujiandikisha kwenye eneo lile unaloishi, kwa sababu pale unakwenda kuchagua mwenyekiti na kamati ile ya serikali ya mtaa itakayokuwa pamoja nawe kwa miaka mitano, ambayo ndiyo serikali mtakayokuwa mkikaa pamoja kuibua miradi, lakini pia kupanga mipango ya maendeleo Kwa ajili ya maeneo ambayo tunaishi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutoka na kwenda kujiandikisha ili tuweze kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo naomba tusichanganye. Lile daftari linasimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi na lile lilikuwa linaandaliwa kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025 wa kumchagua Mheshimiwa Rais, wabunge pamoja na madiwani. Lakini kwa daftari hili ambalo tunafanya sasa hivi linasimamiwa na Wizara ya TAMISEMI na tunalifanya kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11. Sasa ukiwa na kitambulisho kile tu, usipojiandikisha tena kwenye daftari la mkazi, utapoteza haki yako ya kikatiba na kidemokrasia ya kuchagua kiongozi wako wa serikali za mtaa. Niwaombe sana na niwape shime wananchi wote, wafanyabiashara, wasafirishaji na wananchi wote kwa ujumla, tutoke twende tukajiandikishe.
Naitwa ndugu Omari Adam Bakari, kwa cheo ni mwenyekiti wa maafisa usafirishaji wa pikipiki ya abiria mkoa wa Manyara. Ni haki ya msingi sana na ni haki ya kikatiba sana mtu kwenda kumchagua kiongozi anayemtaka, ili mwishoni kusije kuwa na malalamiko ambayo mtu anaanza kusema huyu nani alimchagua, huyu nani alimchagua. Sasa ni wakati mzuri sana na ndo wakati muafaka wa maafisa usafirishaji na wasiyekuwa maafisa usafirishaji, yani wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wakati mzuri watu kujitokeza na kumuunga rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye yeye pia ameenda kuweka foleni kama wananchi wanavyoweka foleni katika kujiandikisha katika daftari la makazi. Lakini nataka niwafurahishe sana ndugu waandishi wa habari. Mimi mwenyewe mnavyoniona hapa ni mwenyekiti wa maafisa usafirishaji pikipiki ya abiria mkoa wa Manyara. Lakini pia ikifikia wakati wa kwenda kuchukua fomu, hawa maafisa usafirishaji na wananchi, mimi pia atajitokeza kwenda kuomba kura, na wenyewe baadhi yao wako tayari kwenda kuchukua fomu za kuomba wenyekiti wa serikali ya mtaa, kitongoji na vijiji ndani ya mkoa huu wa Manyara. Wameniambia mimi mwenyekiti wao ni waseme wao pia wako tayari kugombea nafasi hizo za wenyekiti wa mtaa. Sio kwamba sisi tunaenda kujiandikisha tu, tunaenda kujiandikisha kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizoko, lakini pia sisi ikifikia wakati wa kuchukua fomu za kuomba ridhaa kwa wananchi ama ridhaa katika chama chetu tunachokijua ambacho ni chama kikubwa sana nchini, tutajitokeza na kwenda kuchukua fomu na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani na yeye pia ana mwenyekiti wake katika mtaa wake huko Chamwino Dodoma.
Imebaki siku 5 tu, unaeleza nini?
Hizi siku 5 ni za kuchangamkia sana. Hizi siku 5 ni siku ambazo ni za kuchangamkia sana. Mimi ninavyoongea na wewe, hawa maafisa usafirishaji nimekuja nao zaidi ya 100 na wote kama unavyoona sasa hivi hapa wanajiandikisha, na hamasa kwa upande wetu sisi ni nzuri. Naendelea pia kuwaomba wananchi wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hususan ndani ya mkoa wa Manyara waweze kujitokeza ili waweze kuchagua viongozi wanaowafaa. Kura yako ndo hatima yako katika maisha yako leo mpaka kesho yako.
Jina naitwa Sebastian John Nakei, ni afisa usafirishaji magurudumu mawili. Kwa mimi kama mimi nilivyoingia kujiandikisha, kwanza ni zoezi fupi tu. Nimejiandikisha hata dakika 3 hazijaisha. Ni pale ukifika unataja majina yako tatu, unataja majina yako matatu, unataja umri wako, unaandika, anaweka yeye saini ya kwake na wewe unaweka saini yako basi.
Kwa jina naitwa Levi Wilson Abongo, ni afisa usafirishaji wa Babati Manyara, ni wa mtaa wa Mrara.
Naam.
Tumejiunga na Mheshimiwa mkuu wa wilaya kumsapoti na kutoa hamasa kwa watu kuja kujiandikisha kwenye daftari la mkazi kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu wa mwenyekiti wa mtaa.
Naitwa Minata Adolf Shamke, mkurugenzi wa Natas Entertainment.
Siku ya leo nimejiandikisha katika daftari la wakazi katika mtaa wangu wa Negamsi. Nimejiandikisha kupiga kura za serikali za mitaa na hivyo basi ni mpiga kura halali katika mtaa wangu. Ndugu wananchi wenzangu, muendelee kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha na kuchagua viongozi bora katika ngazi zetu za mitaa.